Amri ya kafyu au sheria za kafyu, na hivyo alikuwa mahakamani leo mtazamaji, na kufikia sasa mtazamaji ametozwa faini ya 15,000 au kifungo cha miezi 3 gerezani. Naam, ni picha tu za awali hapo kotini mtazamaji, ambapo Seneta Johnson Sakaja alifikishwa tu ili kusikiza kesi hiyo dhidi yake. Na mtazamaji, ni mambo tu ambayo yanaendelea humu nchini, mengi yanayoendelea mtazamaji, tutakujuza tu hii leo mtazamaji, lakini kama nilivyokueleza, tunaangazia mada kuu hii leo ni kuhusiana na utalii humu nchini. Nina mgeni hapa katika studio na nina mgeni pia katika kupitia njia ya Zoom, Waziri Najib Balala ambaye ni waziri wa utalii atakuwa anajumuika nasi katika mjadala huu. Pia katika studio nina Mwenda Mabura ambaye ni rubani na mwakilishi wa muungano wa marubani, na katika kaunti ya Mombasa mwenzangu Kevin Mutai ataendesha mjadala huo katika kaunti hiyo. Kumbuka pia ana wageni wake ambao ataweza kuwajulisha baadaye. Mtazamaji, hii leo tumekuuliza swali, je, serikali inafaa kuweka mikakati gani kuvutia watalii wa ndani ya nchi? Je, serikali inafaa kuweka mikakati gani kuvutia watalii wa ndani ya nchi? Mtazamaji, wasiliana nasi at NTV Sasa, at NTV Kenya, at Nuru underscore Abdulaziz, na tutaangazia tu baadhi ya maoni yenu mtazamaji, lakini bila ya kusahau, kumbuka kwamba visa vya korona vinaendelea kuongezeka humu nchini, na tukiangazia tu taswira ilivyo humu ulimwenguni, tunaona kwamba kufikia sasa ni zaidi ya visa milioni 14, na kwa waliopona kwa sasa ni zaidi ya milioni 8.2 ulimwenguni. Vifo sasa vimefika zaidi ya 600,000 mtazamaji. Hapa nchini Kenya kufikia jana tumedhibitisha kwamba kuna visa zaidi ya 13,000 na waliopona ni zaidi ya 5,000. Waliofariki mtazamaji kufikia jana ni watu 238 mtazamaji. Sasa tunaelekea moja kwa moja, kumbuka kwamba tunazungumzia swala la utalii humu nchini, na moja kwa moja tunaelekea kwa Waziri Najib Balala. Karibu sana Najib Balala, na mtuzungumzie tu swala hili la utalii humu nchini. Tumeuliza, je, serikali inafaa kuweka mikakati gani katika kuwavutia watalii wa ndani ya nchi? Na moja kwa moja tu swali letu la kwanza Najib, ni kwamba hali ya sekta ya utalii kwa sasa imekuwaje tangu kaunti zilipofunguliwa?
Asante sana. Nataka kushukuru sana kwa mwaliko huu wa leo, na pia nataka kusema kuwa kwenye hii janga hili la ugonjwa la corona ama COVID-19 imeathiri hali pakubwa pa utalii. Mahali pa utalii pote nchini na duniani pia yamefungwa. Sasa taratibu yanaanza kufunguliwa. Wiki mbili iliyopita Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amekubali kwa mipaka ama kufunguliwa kwa mipaka ya kaunti ya Nairobi na ya Mombasa, ambao ni kaunti za muhimu sana kwa watu kutembeleana. Kwa hivyo tangu hapo ilipofunguliwa, tumeona pia watu ambaye wameketi kwenye kaunti hizi ama watu ambao wamejifungia majumbani kwa miezi mitatu minne, wamechoka na wametaka kutoka nje kutembea. Hivi karibuni, wiki hizi mbili zilizopita, watu wengi wameanza kutoka nje. Tumezungumza na Kenya Airways. Kenya Airways wanasema asilimia takriban 50 mpaka 60 wageni wameanza kupanda ndege na kusafiri maeneo yote, Kisumu, Eldoret, hata Mombasa na kwingineko. La muhimu ni kuwa sisi tayari tumefanya mikakati hapo awali ya kuangalia kuwa wageni wa ndani wameweza kutembea, na la muhimu kuwa watu wageni wa ndani ambao ni Wakenya wanahofia hususan gharama ya kwenda kutembelea kwenye haya mikahawa ama mahoteli ya kitalii. Kwa hivyo tumewaomba watu wetu wanadau wa utalii Waangalie kwa namna gani watapunguza bei kwa Wakenya. Sisi kwa miajili ya kutaka watalii watembee zaidi, hasa hususan kwenye mbuga za wanyama za Kenya Wildlife Service, tumepunguza 50% ile ambao park entry fees kuingilia. Kwa hivyo tunataka kushijisha watu wazidi kuingia kwenye mbuga za wanyama, kutembea, kuona nchi yao na kujigamba na kujivunia kusema wameona nchi yao na wanaweza kusaidia. Na kila Mkenya anayetembea ama anakwenda kujivinjari anasaidia uchumi ya Mkenya mwenzake. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya wajiunge kusaidia kufungua uchumi wetu sisi kabla ya watalii wa kigeni kuingia mjini mwetu.
Naam, kumbuka kwamba kuna mpango au tayari Agosti tarehe 1 safari za ndege za kimataifa zitaanza. Huenda labda Wakenya tayari wana hofu kuhusiana na hali hii. Unaona kwamba itaathiri sekta ya utalii ama itachangia katika manufaa ya sekta hiyo?
Kwa kweli ndege za kimataifa bado hajaweza kufunguliwa hapa Kenya. Hata huko kwingineko ambao kumefunguliwa, Nuru, nataka kuambia hakuna watu wanaotembea sana. We angalia, leo nimezungumza na Thailand. Thailand bado wamefunga anga yake ya ndege mpaka hadi ya mwezi wa 9. Nchi za Europa wanataka watu wao wasitoke nje ya Europa hadi mwisho wa mwezi wa 8. Kwa hivyo sisi tunafanya mikakati tarehe 1 mwezi wa 8 tuweze kufungua anga yetu. Itachukua taratibu, muda kidogo. Waziri wa afya wiki hii, mwisho wa wiki hii atatangaza rasmi kuwa labda patakuwa hakuna haja watu wafanyiwe quarantine kwa siku 14 wakiingia wageni, na sharti ni kuwa wakipanda ndege pahali ambao watokako lazima wawe wamepimwa, wana kibali ya kuwa si wagonjwa. Wakifika hapa pia kutakuwa na mbinu ya kupima pia, na pia hapo ndio watasema kuwa hawataweza kuwekwa kwenye quarantine ya siku 14. Hiyo isihofishe sana, kwa sababu itachukua muda taratibu hadi mpaka hata watu waweze kutoka na ile hofu ya kuweza kufanya booking za ndege na kutoka makwao kuja hapa Kenya.
Naam, tukizungumzia tu swala hilo la safari za kimataifa, kumbuka kwamba kuna masharti ambayo Wizara ya Afya imeangazia. Tukirudi tu hapa studio, Mwenda Mabura ambaye ni rubani na mwakilishi wa muungano wa marubani tu, moja kwa moja tu nakuuliza, hatua hizi zitaangaziwa kivipi? Kumbuka kwamba kuna Wakenya ambao tayari wana hofu, wanahofia. Awali ilisemekana kwamba wale wageni ambao watakuwa wanatoka mataifa mengine wakifika hapa, mradi tu hauna dalili zile kama vile kukohoa, joto jingi mwilini, hautawekwa katika karantini. Maoni yako labda ni yapi? Au mnaangazia vipi swala hili?
Okay, jina langu vile umesema ni Mwenda Mabura and utaniomba radhi niongee saa zingine na Kizungu. I'm here on courtesy of the Kenya Airline Pilots Association. Na I'm here to let the Kenyans know that the Pilots Union are together with the Kenyan government. We are together with the Ministry of Tourism, and we'll do our very best to ensure that the tourism sector imeinuka tena, to make sure that not just the tourism sector, horticulture sector, agriculture sector, business travel, hizo vitu zote, we shall ensure that we'll do our very best to support the government, the ministries which are concerned. And on the issue of coronavirus, the Ministry of Health with the doctors and together with the airline are formulating measures of travel, which we think and we are confident that it will enable travel back again. Yes. Tunaona ile mikakati wanaweka itasaidia sana na tuna hakika usafiri wa hali ya hewa itarudi vizuri.
Na tukielekea Mombasa, Kevin Mutai, nilikueleza kwamba awali kwamba ana wageni kule ambao pia wanazungumzia suala hili. Moja kwa moja, Kevin Mutai, tueleze tu zaidi.
Naam, shukran sana mwenzangu Nuru Abdulaziz, na hapa kwa hakika ni kaunti 001 na tumekita kambi hapa na mgeni wangu ambaye anatambulika kama Ishpal Oberoi ambaye anamiliki kampuni ya usafiri ama kampuni ya magari ya kusafirisha watalii ambayo ni ya Kuldip. Na pengine tu moja kwa moja, Bwana Ishpal, karibu sana kwanza kabisa kwa kuitikia mwito wetu na kuungana nasi katika NTV Sasa. Hebu tueleze biashara iko vipi kwa sasa?
Asante. Biashara imeanza kufunguka pande za Masai Mara, pande za Diani, pande za Kilifi, lakini Mombasa bado hatujapata wale wageni ambayo tulitarajia, lakini bado tuna hope labda itafunguka next week, labda the week after, sababu Masai Mara sahii kuna Wakenya wengi sana wamesafiri huko.
Lakini kama mmiliki wa magari, kwako hali iko vipi?
Hali ni mbaya, kusema ukweli, hali ni mbaya sana. Hatuna pesa sahihi ya kulipa mshahara na even worse, wale wanatutegemea sio wafanyakazi peke yao, ni family zao pia, ni suppliers wetu yeah. Watu sababu hawatulipi sisi, pia hatuwezi lipa wenzetu mbele. So sahii ni hali imekuwa ngumu sana.
Na pia nimeweza kusoma kwenye mitandao kwamba kuna baadhi ya makampuni ambayo hivi sasa wanatazamia pengine kuuza magari yao kutokana na ugumu wa biashara kwa sasa wakati huu wa janga la COVID-19.
Yes.
Je, hatua hiyo wameanza kufikiria kuchukua hatua hiyo kwa sababu gani?
Ukiona bei ambayo magari zinauzwa sahii, hata last year ama the year before haungefikiri gari inaweza uzwa hivyo. Gari aina ya KBV Land Cruiser ambayo hata haijatembea kilomita 50,000 ama kilomita 80,000 na imecost ule ambayo amenunua amegharamika milioni 6, milioni 7 kutengeza hiyo gari, anaitupa kwa milioni 2, na hiyo gari na miaka 10 bado inaweza endelea barabarani bila shida yoyote. Wameamua kuuza hizo magari sababu hawaoni future kwa industry, ama ikirecover haita recover kiwango ambayo tulikuwa nayo ama tulitarajia tutakuwa nayo.
Na pengine kwako wewe mwenyewe una magari mangapi? Hayo magari yako wapi? Na ukiangalia kwa mtazamo wa biashara yako tangu kutokea kwa janga hili la COVID-19, pengine umekadiria hasara ya kiwango kipi cha pesa?
Hasara ya pesa tumepata, yes, lakini tumecontrol hasara kwa ajili gari ikisimama una cancel insurance, haitembei, haina gharama. Gari imelipwa. Labda ukiwa na loan hapo ndio waumia, sababu bank itakupigia kila siku ama kila wiki wakisema hujalipa, hujalipa, hujalipa. So stress inakuingia na hizo masimu na hizo ma message saa yote. Bank pia wanaweza kuja wakuvamie, wachukue hiyo gari yako, alafu wajaribu kuiuza kwa auction. Lakini vile umeuliza cost controlling measures ambayo tumeweka nyingi, tumepunguza mshahara ya staff, wengine wameenda unpaid leave, but sahii hata hizo measures hazitoshi. So ndio maana makampuni wameona hizo measures zote wamechukua hazijatoshea, so ndio maana wanauza magari.
Waziri Najib Balala yuko upande ule mwingine wa studio zetu na yuko kwenye show ya NTV Sasa. Je, pengine kama serikali ni mikakati ipi kama mfanyabiashara katika sekta hii ya utalii ambayo unategemea biashara hii pakubwa, ni hatua zipi ambazo zinafaa kuwekwa na serikali ili kuweza kufufua sekta na vilevile hata kuwavutia watalii sio tu wa humu nchini bali pia wa nchi za kigeni?
Zile hatua wamechukua za kufungua utalii, especially ya local tourism, ya kulete locals, I think wamejaribu ile kiwango wanaweza. Sasa ni Wakenya wasafiri wenyewe, lakini hapo shida ni spending power. Sana sana cost tulikuwa na rely on corporate functions and MICE tourism. Hiyo imeumia. Yeah, because corporate sahii pia they have to control their costs, ndio hawasafiri. Sahii ni kufungua utalii ya Foreign tourism, sababu kila siku tunapata ma request na ma email that wanataka kuja, watalii wanataka kuja, lakini mpaka ifunguliwe, and August 1st is the date that foreign tourism inafunguliwa. Wacha tuone itafunguliwa kiasi gani, wageni watakuja in what numbers. Lakini mi nasema na nasema tena, naomba Moi International Airport ipate more direct flights, more scheduled flights, sio charter peke yake. Tukitaka Mombasa na pwani ifunguke iendelee kiutalii, inatakana tuwe na open skies policy for Moi International Airport so that we can get direct flights from Europe, from America, from Asia, direct to Mombasa.
Na Nuru, pia hapa tutakuwa na maneja operation katika hoteli ya Voyager ambako tuko kwa sasa, na vilevile pia ataweza kuungana nasi katika kipindi hichi ili kuweza kufanikisha mjadala wetu wa leo. Lakini kwa sasa sijui Waziri Balala ana lipi la kusema kutokana na kauli zake Ishpal. Nuru.
Naam, shukran sana Kevin Mutai kutoka Mombasa. Kumbuka bado mjadala unaendelea, kwa hivyo tarejea tu kwake, lakini moja kwa moja kwa waziri. Waziri Najib, kama umesikia walivyokuwa wanazungumza wageni hao, wamesema kwamba ni bora zaidi tukiangazia utalii wa kimataifa. Maoni yako haswa ni yapi? Kumbuka kwamba tayari tuna maambukizi ya COVID-19. Umesema wageni si rahisi vile tunategemea wageni wengi humu nchini. Itakuwaje? Tunategemea tu wa humu ndani haswa kwa sekta hii?
Kwa kweli Nuru, asante sana. Nataka kumpongeza Ishpal kwa lugha ya Kiswahili ambaye ameizungumza. Lazima Nuru, wewe mwalimu wa Mwenda huyo, umfundishe Kiswahili kwa sababu anazungumza Kimombo. Kwa hivyo hii ni fursa ya kujua lugha yetu pia ya kinyumbani.
Majaliwa.
Kwa miajili ya Ishpal aliyozungumza, ni kweli kwa kweli sasa uchumi wa utalii duniani unaumia. Na pia kila mmoja ana hofu ya janga hili ama magonjwa. Tuseme bara la Europe. Bara ya Europe mpaka hivi sasa hawana ndege ambazo zinasafiri kwenda Amerika kwa sababu ya hofu ya kuweza kupata madhara ya magonjwa haya. Kwa hivyo Europe imechukua hatua hiyo, bado haijafungua anga yake ya hewa. Kenya sisi tutafungua tarehe 1, tunatarajia itaanza taratibu, na pia sisi tuna mikakati ya kuwa Mombasa pia ipate ndege za kimataifa. Hivi sasa tunapata ndege karibu kampuni 4 ambao ni Air Rwanda, Qatar Airways, Turkish Airways na Ethiopian Airways. Tunafanya mikakati ya kupata ndege zaidi zije kwenye airport ya Mombasa, kwa sababu eneo hilo lote, mkanda huo wote uweze kunufaika kwa watalii wa kigeni. Lakini kwa hivi sasa lazima tuzingatie kuna hofu duniani. Hata tukifanya mikakati saizi, watalii wa kigeni hawatakuja kwa sababu ya hofu ya ugonjwa na maambukizi ya ugonjwa huu. Pili, hawana senti za kutumia kusafiri kwa sababu hawajui kesho watakuwa wana makazi ama hawana makazi. Hiyo ndio hofu ya kwanza. Ndio mimi nawasihi wanadau wa sekta ya utalii, sisi tufanye mikakati ya kuwauzia Wakenya wawe wao ndio wageni wa kwanza hapa nchini. Na pia tunataka Wakenya waweze kutembelea, kwa sababu ikiwa Mkenya hatembei kwa hivi sasa, uchumi hautafunguka na watu wetu watazidi kuathirika kiuchumi. Kwa hivyo tusaidie sisi wenyewe kufungua uchumi wetu kwa kuwapa watu wetu makazi. Kwa hivyo lazima sisi tukubali kwa hivi sasa hakuna wageni wa kimataifa. Wageni ambao watapatikana kwa hivi sasa ni wageni wa kinyumbani.
Na waziri, swali la mwisho tu. Kuna fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya kufufua sekta hii ya utalii. Fedha hizi zimeanza kutumika na ni kwa njia gani? Na mtazamaji, tuwie radhi kutokana na tatizo hilo la sauti. Tutarejea tu baadaye mtazamaji na swala hilo ambalo waziri ataliangazia. Na tukirejea hapa studio kwa rubani wetu ambaye ni Mabura.
Tueleze tu safari za ndege haswa tukiangazia sekta ya utalii na sekta zingine itasaidia vipi kuimarisha haswa katika mapato ya humu nchini?
Aya, asante sana. Vile Mheshimiwa Balala amesema, nitajaribu kuongea Kiswahili. Just saa zingine matamshi ya aviation zinakuwaga ngumu sana. But nitajaribu haswa. Ile jambo ningependa kuambia Wakenya na association, the Pilots Association wangependa kuambia Wakenya, wamenituma ni tuangalie kwanza Kenya yetu, pesa tunatoaga wapi? Ukiangalia kama mwaka 2018 watu wale wako nje wa Kenya ndio walileta ile pesa mingi, wale wanafanya kazi nje walileta karibu 223 billion. Sekta ya pili ni chai, ilileta 148 billion. Horticulture, matunda, viazi, all these foods zote watu wanapanda, ilileta 90 billion. Tourism ndio ilikuwa number 4, alafu kahawa ilikuwa number 5. So sisi kama marubani tunaona kwamba ukiangalia the first four, zile vitu za kwanza, hizi ni vitu sisi wenyewe ni za Wakenya, ni vitu sisi serikali inataka kuimarisha, especially kama tea, horticulture na coffee. Hizi vitu ni vitu zetu. Corona or no corona, huko nje watu lazima wakule na lazima wakunywe chai. Na ningependa kuonesha Wakenya kitu moja hapa kwa studio. Mtaniomba radhi niongee na Kizungu hapa. Ukiangalia kwa dunia, the whole world, Kenya lies along the equator. So one advantage tuko nayo ni kama mzungu anataka kutravel from Australia kwenda Amerika, anaweza fly through Kenya aende. Kama mtu ako Brazil anataka kwenda China ama Japan, anaweza transit through Kenya. Kama mtu all the way kutoka Russia kushuka kwenda South Africa, ni rahisi sana kutransit through Kenya. Ukiangalia some of our competitors kama Qatar Airlines wanajaribu kumove their base from the Middle East waipeleka hapa, wamenunua a lot of shares Rwanda Air na wanajenga one of the biggest airports there. So sisi wa Kenya tunafaa tujiulize kwa nini Qatar wanakuja kusettle hapa Rwanda? Is kwa sababu connecting from Rwanda, it's like connecting from Kenya. It is in the middle of the world. So that is one of the biggest advantage tuko nayo, geographical position. Hiyo Mungu ametupatia. Then number two, zile vitu tuko nazo, hizi chakula tumesema, chakula, nyama, kila siku wananchi wa Kenya, sisi tunataka kumwambia kama marubani, tunabebaka karibu 140 tons ya nyama kwenda Middle East hapa Dubai.
Na ukiangazia utalii haswa.
Yes, tunakuja kwa utalii. Ukiangalia nchi kama Kenya tunapataga like 2 million visitors a year. Nchi ndogo kama Singapore, which is just a very small, ni kama, in fact it's smaller kama Kilimani ama Westlands, inapata 2 million visitors a month. Sasa tunafaa tujiulize kwa nini hawa watu hawana wanyama. Sisi tuko na wanyama wa pori, tuko na mountains, tuko na nice coastal beaches, tuko na vitu mingi sana to our advantage. Lakini kwa nini watalii wengi wanakuja wanaenda Singapore na sio kwetu?
Nisaidie kujibu hilo swali.
Hiyo swali ni kwa sababu first of all our infrastructure inaweza saidika, na vile serikali wamefanya in this new National Aviation Management Bill 2020, the guiding principles na ile kitu wanataka Kenya Airways ikue an instrument of growth, not just only for Kenya to make profits, but it must also help the agriculture sector, the tourism sector, na ni lazima the airline has to help the manufacturers. And then especially Kenya is a hub for, tuko na UN headquarters. UN headquarters zile mingi ziko either New York, Geneva na Nairobi. And then most of the region, ukiangalia hii Africa, utakuta most embassies base zao zile kubwa ziko either Kenya, South Africa or maybe Nigeria na Egypt. So Kenya tuko na advantage kubwa sana. Na ile swali sisi tunataka kueleza Wakenya, ukiangalia ndege kama hii, tuseme kama Dreamliner iko na 240 passengers, si ndio? Mizigo inaweza beba karibu 40 tons. The 240 passengers utakutaga ni kuna watalii, kuna watu wa business hapo, iko traders, wengine wanatoka Nigeria, wana fly all the way to Asia, Dubai or China to buy goods. Kuna this hao watalii especially wameletwa Kenya. As the minister amesema and wale watu wameinvest Mombasa, hao ndio wamefanya hao watalii wakuja Kenya. So sisi tunaomba serikali, these people who have called these tourists in, they have invested in the coast. These people who have a farm, they are growing this horticulture. Hao watu, they should have a say in the airline. They should have a say on the frequency. So sisi ile kitu tunataka kuambia serikali, we support the nationalization na tunataka the airline to grow, because if the airline does not grow, Kenya kutakuwa na shida.
Kwa hivyo mbali na labda miundo msingi, kuna tatizo lingine ambalo labda kuna mahali Kenya tumekosea tu ambapo hatupati watalii hao ambao tunahitaji kupata kama mataifa mengine kama Dubai hivi.
Sisi kama airline tumeona kwamba ukiangalia kama the board selection ya KQ, the Ministry of Tourism and especially the Minister of Tourism Najib Balala plus the Hotel Association wanafaa kuwa kwa hiyo board, because hao ndio wanajua wale watalii bookings wametoka America, wametoka Japan or wametoka all over. They can tell. They're the ones wako na the real data. So the airline must work in cohesion with the Ministry of Tourism because hao ndio wanajaza hii ndege. Yes, ni the tourist. Because we tukiinsist only ni the board of internal, hiyo haisaidii the airline, haisaidii kabisa. So we need the input of the Ministry of Tourism, we need the input of the Hotel Association, and we need the input of the horticulture. Yeah.
Na mtazamaji, tunaenda mapumziko, lakini tukirejea tu tutarejea na Waziri Najib Balala atujibu kwanza swali letu la hapo awali, lakini pia tutaangazia mashirika ya ndege yamejiandaa vipi kwa kurejea kwa safari za kimataifa pia za humu nchini. Mtazamaji, usiende mbali, kumbuka tunazungumzia utalii humu nchini na rejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Safety protocols hizi tumetengeneza mikakati haya kwa ushauriano ya wanadau wenyewe. Nimeunda task force ya takriban watu 17 ambao ni wanadau, ni viongozi wa wanadau wa utalii kwenda kushauriana na sisi na Wizara ya Afya. Kwa hivyo mikakati haya tayari yamekubalika na imeungwa mkono na Wizara ya Afya na pia la shirika la utalii duniani, World Tourism and Travel Council. Kwa hivyo mikakati haya yakifuatwa, kutakuwa na usalama hata tukiwa na watalii mjini wetu hapa Kenya. Kwa hivyo sina shuku yoyote ya kuwa ikiwa tutafuata mikakati haya ambayo tumepewa na tumeizingatia, lazima kutakuwa na usalama hapa nchini.
Naam, shukran sana. Na pia Iqbal, je, pengine kama pia mfanyabiashara katika sekta hii, wahisi kwamba unahusishwa kama inavyofaa na serikali katika kuweza kutafuta njia mwafaka ya kuweza kuregesha sifa katika sekta ya utalii?
Yeah, tunaulizwa wakati wote that
Kuhusishwa, mwahisi kama mnahusishwa kama wadau wa sekta ya utalii?
saa ingine tunahusishwa, saa ingine hatuhusishwi. Decisions ambayo zinachukuliwa si mbaya because ni kusaidia nchi nzima. So saa ingine zile maoni zetu sio ni selfish, lakini wale ambayo wamechaguliwa kusimamia nchi nzima, they have to think about the whole country, not only the selfish business interest.
Na pengine tukiangazia taswira iliyoko kwa sasa, je, idadi ya wageni wanaofika kwenye mahoteli unapozungumza na wenzako katika biashara hii iko vipi kwa sasa?
No, nimeongea na hoteli nyingi kutoka jana. Kuna shida moja ya Form B. Kuna form inaitwa Form B ambayo hoteli nyingi bado hazijapata Mombasa. Na bila hiyo Form B hatuwezi hata kufungua mabiashara.
Hoteli zingine zimepata, lakini nyingi sana hazijapata. So hizi hoteli zinataka fungua, lakini hawawezi fungua, na ndio wanasuffer.
Na Nuru, nilikueleza pia kwamba tutakuwa na Wasike ambaye ni meneja operesheni katika hoteli ya Voyager na yuko hapa na mtazama kwamba yoelekea hapa, kwa hakika ataweza tu kutupa pia taswira kamili kama mmoja wa wadau wanao simamia ama wanaoendeleza biashara ya mahoteli katika ukanda wa Pwani, na tutapata kauli yake tu kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa acha nimpishe rubani katika studio za Nairobi pia aweze kuchangia mjadala.
Nam, shukran sana Kevin Mutai akiwa katika kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, tulikuuliza swali, je, serikali inafaa kuweka mikakati gani kuvutia watalii wa ndani ya nchi? Clint hapa anasema hata si jambo gumu kupunguza bei tu, kiwango ninacholipa kutembelea Masai Mara kwa mfano inafaa kuwa ya chini sana ikilinganishwa na mtalii anayetoka nje na nchi, kiasi cha kuwa hata nione aibu mpaka nisiwe na budi kukikuza chetu. Wa Kenya hupenda kujivinjari. Naye Ondelo anasema Wakenya wenyewe ni watalii tosha, ila fedha ndiyo shida. Limakori Jack anasema wapunguze gharama ya kuyatembelea maeneo ya kitalii. Kwa hivyo tunaona kwamba wengi wanazungumzia fedha katika maeneo hayo ya kutalii humu nchini. Naam, Mwenda, nikikuuliza Mwenda, hapo awali ulikuwa umezungumzia swala la Kenya kuwa eneo ambalo ndege zinapita kwenda katika mataifa mengine labda, au watalii wanavuka hapa ili kwenda katika mataifa mengine. Waziri anasema hapendi Kenya kuwa taifa ambalo watu wanavuka tu au wanapita tu wakienda katika maeneo tofauti tofauti. Maoni yako ni yapi?
Utaniomba radhi nirudi hapa kwa hii board. Ningetaka kujibu waziri na nimemshukuru sana ako kwa hii show na kusema kwamba hiyo swali lake ni ya maana sana na ukweli ya mambo, Kenya lazima ikuwe destination. Ile kitu what I wanted to say is that you can be a transit at the same time a destination. Vile Dubai iko. It's a transit and also a destination. But now ile swali, the Kenya, the hoteliers, wale wako Mombasa, wale wako Naivasha, Nairobi, hawa wameweka mahoteli maridadi kabisa. Hawa wakulima wamepanda chakula tamu kabisa. So swali ni hawa watalii watafika Kenya aje? Unajua unaweza weka hoteli kubwa, lakini hawa watalii watafika aje? How do you ensure hawa watalii watafika on the date? Kwa sababu mzungu akipanga anataka kutoka tarehe 15, ni hiyo siku anataka kufika Kenya.
Atatoka.
So ukimwambia flight inakuwa cancelled, hiyo inaharibu Kenya as a destination. So sisi kama marubani tumekuja na because sisi our business is not to invest in the tourism, but our business is to make sure that the aircrafts arrive on time without delays and safely. Those are the three paramount values that we think that we have to do. So how do you ensure hii ndege itatoka US ifike Nairobi hiyo tarehe 15? Ile shida tumekuwa nayo, sometimes unakuta in the past kumekuwa na delays. Inaweza kuwa ni vitu mingi sana, inaweza kuwa ni weather, inaweza kuwa ndege imeharibika. Na jambo ile tunataka kusema kwa hiyo board ya Kenya Airways, tunauliza serikali tafadhali iangalie the need of having mtu yule rubani, marubani at least wawili watatu, kwa sababu unaweza sema mtu wa Mombasa atapanga yeye amebook wazungu 200 kutoka US ama London, lakini kuna weather ile iko Europe winter, hiyo ndege itafika huko aje? Alafu kufly tuseme kutoka Nairobi kwenda US una cross karibu time zone karibu tano. Hiyo ni it's a 14 hour journey. How utaneed mapilot wangapi? Watakuwa nalala aje kutoka hapa mpaka aje? Wakifika huko hiyo rest period ni siku ngapi? So kama kuna rubani kwa board, marubani kwa board ya Kenya Airways wataweza kueleza the Ministry of Tourism, wataweza kueleza the agriculture sector, hii ndege tunaweza kuambia itatoka 15th itafika 16th saa ngapi? Winter itafika, inaweza chelewa, inaweza divert kwa sababu hiyo runway Snow ni mingi sana, inaweza divert. So ataweza ku advise the board na wakulima na watalii na the hoteliers watakuwa na first hand information. Anaambia mtu, we toka kabla hii siku. Then number two, tuna need also engineers, kwa sababu hii ndege inaenda inatumia, it's a mechanical equipment, iko na engines. So tuna need engineers wale wanaelewa hizi engines zinaweza run aje. British Airways walikuwa wamenunua engines za Rolls Royce, walipark ndege hizo Dreamliner, hata saizi zimepakiwa hazifly kwa sababu they bought the engines zile which were not as good as GE. So ukiangalia another watu wengine wale wanafaa kuwa kwa hiyo board ni the cargo. Mtu amesomea air cargo management. We really need that kwa sababu hizi mizigo zote, hao wakulima wote wamepanda hii chakula, hao wako na nyama, samaki zinatoka Lake Victoria na huko Mombasa. Hiyo fish itafika aje huko Dubai ama huko Europe in time na ikiwa fresh? So mtu anajua air cargo na amespecialize in that logistical skill, huyo mtu anatakikana kuwa kwa hiyo board.
Naam,
So the only thing nilikuwa nataka kusema ni as much as tunataka Nairobi ikue the hub na mahoteli zikue, but you need expertise, airline expertise in the board. Hiyo ni lazima. That's why itaweza kusaidia uchumi ya Kenya.
Naam, shukran. Aha, naam, shukran sana. Tuelekee tu Mombasa kwa sababu ya muda tu, tumpe muda mchache tu atueleze kiasi anachotaka kuzungumzia, kisha tutarejea tukimalizia tu. Naam, Kevin.
Wasike, kwa sababu ya muda nina maswali mawili tu. La kwanza ni kuhusu je, pengine serikali inafaa kuweka mikakati gani ili kuwavutia watalii wa ndani ya nchi? Na pia swali la pili ni Waziri Balala amekuwa akiwahimiza wafanyabiashara wa mahoteli, wewe kama meneja wa operesheni katika hoteli hii ya Voyager, akiwataka muweze pia kupunguza bei ili kuweza kuwavutia wageni. Je, kauli yako ni ipi?
Asante sana kwa kunipa nafasi hii kuzungumza. Muhimu kwamba ni tayari nafikiri serikali imefanya mengi kufanya iwe ni rahisi Wakenya kutembelea sehemu tofauti, iwe ni huku Mombasa ama kwenda katika mbuga za wanyama porini. Tayari bei ya kuingia katika mbuga za wanyama porini imepunguzwa, na ninafikiri serikali iko katika njia iliyo njema kwa kusaidia watu kuja. Wamepunguza ushuru ambao unapewa watu ili watu waweze kupata pesa za kutosha ambazo wanaweza kutumia kwenda katika masafari kama haya, kutosha ambazo wanaweza kutumia kwenda katika masafari kama haya. Kilichopo ni kwamba korona ni ngumu na watu wengi hawana senti za kutosha, na kwetu sisi kama wafanyikazi wa mahoteli, tabu yetu kubwa sasa ni vipi tutalipa wafanyikazi wetu, ni vipi tunaweza kuwa na pesa za kutosha kufanya biashara iendelee. Na kwangu hiyo ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo maombi yetu, tayari tulipatiwa pesa fulani ambazo zinafaa kutufikia, lakini hazitoshi. Kwa hivyo muhimu ni wafanyikazi wa mahoteli, wanabiashara watasaidiwa vipi ili tuzidi kuendelea mbele.
Pigia Arnold. Naam, shukran sana mtazamaji. Ni hayo tu kutoka kaunti 001, lakini kwa sasa Nuru, mpira uko nawe. Hebu sasa tumalizie, tupe kauli yako na mgeni wako kutokana na mada ya leo ya sekta ya utalii.
Naam, shukran sana Kevin. Waziri, la mwisho tu kabisa tukitamatisha, hatuna muda. Labda maoni yako katika kuimarisha sekta hii tu kwa ufupi tu, tungetarajia nini?
Kwa kweli sekta hii ya utalii ni sekta ya muhimu sana, na ni sisi sote wa Kenya tuwe sisi ndio kwenye mstari wa kwanza kuinua uchumi wetu, na uchumi wa utalii ni uchumi muhimu sana. Kwenye uchumi wa utalii ama sekta ya utalii ni sekta ya muhimu sana. Inapeana takriban milioni 2.5 wa Kenya wanafanya kazi kwenye sekta hii. Kwa hivyo tunatarajia kuwa sisi watalii wa kinyumbani tuwe mstari wa mbele, tutembelee maeneo yetu na tuinue uchumi wetu. Hiyo ndio ombi ambao nitaweza kuomba kwa Wakenya wote kwa jumla.
Naam, Mwenda, ya mwisho tu kabisa tukimalizia kwa ufupi sana, maoni yako ya mwisho kuhusiana na sekta ya utalii.
Sisi jambo ile tunataka kusema, sisi marubani tuko pamoja na serikali na tuko na pamoja na Sekta ya utalii yote, wahotelia, tunataka kuwasaidia na tunataka Kenya inuke kwa sababu watu wapate kazi na uchumi yetu iendelee mbele.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, tuko we 100% na Wakenya na tunataka kuwasaidia ikuinua uchumi.
Mhm. Mhm. Nam, shukran sana Mwenda Mabura ambaye ni rubani na mwakilishi wa muungano wa marubani.
Yes, asante.
Shukran sana Waziri Najib Balala. Shukran sana wageni ambao walikuwa nasi kutoka kaunti ya Mombasa. Shukran sana mtazamaji kwa kuchangia mjadala wa leo kuhusiana na utalii humu nchini. Naitwa Nuru Abdulaziz. Kumbuka kwamba